Ndugu zangu, mimi niwaombe sana, mengi yameshaongewa hapa na diwani wetu wa kata, lakini mimi nilikuwa naomba niongee mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, najua pamoja na mambo mengi yaliyokuwa yamezungumzwa na mheshimiwa diwani, na mimi nikiwa vile vile sehemu ya madiwani, nataka niwaahidi watu wa kata ya Bungu tutaendelea kupambana katika kero zifuatazo. Kero ya kwanza, kituo cha afya. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua tatizo la kituo cha afya katika kata ya Bungu. Na mimi naomba niwaambie watu wa kata ya Bungu, watu ya jimbo la Kibiti, hapa nyinyi mmepata mbunge, hamjalipata boksi. Na wakati nilikuwa nakuja kwenu kuja kuwaomba kura mnipe ridhaa, kuna msemo wa Kinengereko nilikuwa napenda kuutumia sana. Nilikuwa nawaambia kiapo kipatike ntela, kwamba kipele ndio kimepata hapa Mkunagi. Nataka niwaambie, ondoeni shaka. Mkisikia Mpembeni amesimama bungeni anakwenda kuzungumza swala la barabara ya Bungu Nyamisati, swala la mambo ya afya, swala la elimu, swala la maji. Uwezo ukamsikia Mpembeni amenyanyuka bungeni anaenda kuombea njiti za kibiriti. Nataka niambie hapa mna mbunge, hamna boksi. Nataka niwaambie tena katika jambo lingine la msingi ambalo nataka niwahakikishie, nitaendelea kupambania swala zima la barabara ya Bungu Nyamisati ili sasa kuweza kuhakikisha tunakwenda kuifungua Bungu yetu ili tuweze kuongeza kipato cha uchumi kwa mtu mmoja mmoja, lakini vile vile.
Miradi ya maendeleo katika kata yetu. Tukianza na kijiji cha Pagae, kulikuwa na ujenzi wa nyumba za walimu ya familia 4 ambayo imemalizika, thamani yake ni milioni 100. Kijiji cha Pagae katika maji kuna uchimbaji wa visima katika shule ya msingi Pagae na kitongoji cha Undembo, kazi inaendelea, jumla ni milioni 20. Katika kijiji cha Msafiri elimu kuna ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Msafiri, thamani yake ni milioni 60, ujenzi umekamilika. Katika utengenezaji wa madawati 150, thamani yake milioni 12, ujenzi umekamilika. Ujenzi wa vyoo tundu 24 shule ya msingi Msafiri, ujenzi umekamilika. Maji, kisima kirefu cha maji kilichochimbwa na serikali kupitia RUWASA, kisima hicho kimekamilika. Katika kijiji cha Bungu B, ujenzi wa madarasa shule ya Kinyamale milioni 20, ujenzi umekamilika. Ujenzi choo shule ya msingi Kibwibwi milioni 3,350,000, kazi inaendelea. Ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Kinyamale milioni 20, hatua ya msingi. Katika utawala kijiji cha Bungu B kuna ujenzi wa ofisi ya ghala kijiji cha Bungu B, nguvu za wananchi milioni 8. Katika biashara kuna ujenzi wa banda la mamalishe, nguvu za wananchi milioni 17,400,000, kazi inaendelea. Katika afya ujenzi wa zahanati kufyatua matofali milioni 1,500,000, nguvu za wananchi, kazi inaendelea. Katika afya ujenzi wa zahanati, ujenzi wa choo, ujenzi wa nyumba ya mganga milioni 50 katika kijiji cha Mangombela, kazi imekamilika, nyumba ikiwa katika kozi ya 4.
Mipango ya chama kata 2022 2027. Ndugu mgeni rasmi, ofisi ya CCM ya kata ya Bungu imeweka mipango ya maendeleo kipindi cha miaka 5 ijayo kama ifuatavyo: 1. Kuimarisha chama na jumuiya zake. 2. Kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, kikao hichi ni moja ya mikakati ya Chama cha Mapinduzi kata kueleza mazuri na mipango inayofanywa na serikali yetu pendwa chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia kutumia mkutano huu kuongeza idadi kubwa ya wanachama kwa ajili ya kujipanga katika kuelekea uchaguzi mkuu ule wa serikali za mitaa.